Ya huduma kwa jamii umesaidia kupunguza idadi ya wafungwa sugu magerezani nchini kutokana na wafungwa wengi wanaohukumiwa kwa mara ya kwanza kukosa ushawishi wa wafungwa muda mrefu. Chini ya sheria hiyo namba 6 ya mwaka 2002, mfungwa anayetumikia kifungo kisichozidi miaka 3 jela anaweza kubadilishiwa adhabu kutoka ile ya kifungo cha gerezani na kuitumikia adhabu hiyo kwa kifungo cha nje. Amina Saidi ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Pamoja na hukumu ya kifungo cha chini ya miaka 3, mfungwa ananufaika na adhabu hapaswi kuwa na rekodi ya uhalifu wa mara kwa mara, awe na wadhamini, awe na uwezo wa kufanya kazi na akubali kufanya kazi katika taasisi za umma kwa muda wa masaa 4 kwa siku. Kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la magereza mkoa wa Mbeya Julius Sang'udi amesema wafungwa wanaorudia makosa ni wale wanaokaa gerezani kwa muda mrefu ambako hupata ushauri mbaya kutoka kwa wahalifu wengine.
Sasa yeye akiwa ni mfungwa mara ya kwanza, anapotoka kwenye huu utaratibu wa community service hawezi kupata hizi tabia ambazo baadhi ya wafungwa labda wangeweza kumuinduce huyu mfungwa ambaye anakuja mara ya kwanza. Kwa hiyo inatusaidia katika kumfanya kama alikuwa ameingia kwa bahati mbaya, alikuwa na makosa labda ambayo ni madogo, asije akawa ni mfungwa ambaye baadaye akawa sugu.
Alikuwa akizungumza na wanahabari nje ya kongamano la wadau wa haki jinai ambao ni polisi, magereza na waendesha mashtaka, lililokuwa likijadili umuhimu wa utekelezaji wa sheria hiyo, ambapo ameiasa jamii kuishi kwa kuzingatia maadili.
Sasa kuna siku nyingine unaweza ukafanya kosa ambalo haliwezi kuangukia katika adhabu mbadala, utakwenda jela miaka kadhaa.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa idara ya huduma kwa jamii katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Charles Nsanze amesema utekelezaji wa sheria hiyo umesaidia kupunguza gharama za kuwahudumia wafungwa pamoja na msongamano magerezani, ambapo zaidi ya wafungwa 2500 wameshanufaika.
Kwenye taasisi za umma wanamwajiri kibarua kwa siku wanamlipa shilingi 7,000, lakini kwa uwepo kwa hao wafungwa, ina maana hiyo fedha itaelekezwa kwenye huduma nyingine za jamii.
Na hawa ni baadhi ya wanufaika wa adhabu hiyo.
Tangu nimeweka naona faida yake ya kuwepo nyumbani. Kwanza nashukuru naongea na familia inaniona na wanaridhika na kazi zangu ndogo ndogo zinaendelea.
Nilivyokuwa kule ndani ilikuwa ni vigumu kuonana na familia yangu au kujua matatizo ya familia yangu.
Watoto wanakula, wanakunywa, kwa sababu kupitia na mimi mwenyewe napotoka pale ndani ya masaa hayo niliyopangiwa, huwa naenda kutafuta kichache hicho hicho kinatosha.
Amina Saidi, Star TV.